Wa habari, kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, dada yangu Hanifa Suleiman Hamza, bodi ya wakurugenzi wa timu ya KMC FC na mimi kama mwenyekiti wa bodi ambaye ndio mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, naomba kuchukua fursa hii kuwatangazia rasmi kwamba toka asubuhi tumekuwa na kikao cha bodi ya timu ya KMC FC, kikao ambacho kimejadili mwenendo wa ligi yetu iliyomalizika na kimetoa mwelekeo na taswira ya namna gani tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao wa ligi wa mwaka 2023-24. Lakini pamoja na mambo mengine, kikao cha bodi kilipokea taarifa ya kamati ya usajili ambayo ilipewa jukumu na bodi kufanya usajili wa wachezaji ambao watakiwakilisha kikosi chetu cha timu ya KMC FC kwenye Premier ijayo ya mwaka 2023-24. Baada ya kupokea taarifa hiyo ya kamati ya usajili na idadi ya wasajili tuliowasajili na aina ya wachezaji tunaowataka kwa ajili ya msimu ujao, tulijadili pia namna gani tunampata mwalimu ambaye ataweza kwenda na kasi ya ufundishaji tunaoutaka kwa sasa na kwa aina ya wachezaji ambao tumewasajili. Baada ya mjadala mrefu na majadiliano ya tija ambayo hayakutaka kujielekeza kwenye makosa ya kipindi kilichopita ama msimu uliopita, naomba sasa nichukue fursa hii niwatangazie rasmi kwa niaba ya bodi ya KMC FC kwamba tumeamua kumpata na kumchukua mwalimu Abdul Hamid Moallin kuwa kocha mkuu wa timu ya KMC FC na ambaye ndiyo atakinoa kikosi chetu chenye wachezaji wapya na wazamani waliosajiliwa kwa msimu ujao katika ligi inayokuja. Tumemchukua kocha huyu kwa sababu ya viwango vyake vya ufundishaji. Ninyi ni mashahidi, amefanya kazi hapa Tanzania, ingawa yeye ni raia wa kigeni, amefanya kazi hapa Tanzania na timu ya Azam na alishiriki nao Azam kwenye Kombe la Mapinduzi, na mliweza kuona namna gani aliweza kuwatengeneza vizuri Azam na kufikia mafanikio ambayo wako nayo sasa. Sasa na sisi KMC tumesema hatuwezi kujiweka pembeni ya historia. Kipindi hiki tulichonacho tunahitaji mwalimu mwenye uweledi. Unaweza ukawa na uzoefu, lakini uzoefu peke yake bila uweledi linaweza likawa ni kosa la kiufundi, na inawezekana kosa kama hilo ndilo ambalo lilitugharimu katika msimu uliopita na tukalazimika katika kipindi kile cha majeruhi tukiwa tumebakiza mechi 4 tukamchukua ndugu yetu Jamhuri Kihwelo maarufu Julio, ambaye kimsingi tunamshukuru kwa kazi nzuri ya hamasa aliyoifanya katika mechi zetu zilizosalia na hatimaye tumeweza kusalia kwenye ligi kuu. Sasa katika kipindi hiki cha kujipanga na msimu ujao, tumesema lazima apatikane mtu anayeweza kuendana na kasi ya sasa ya mashindano ya kimpira. Mpira wa Tanzania umeendelea kukua, umekuwa na ushawishi, umekuwa na ubunifu na unahitaji watu ambao kwa kweli wanaweza wakaendana na ubunifu wa sasa katika ulimwengu wa soka. Abdi Hamid Moallin, sisi tuna imani watu wa KMC FC kwamba anaweza akaifanya kazi hiyo. Ni kocha kijana, anajiamini, anajituma, lakini amesheheni falsafa ya mpira ama mchezo wa soka ndani ya kichwa chake. Kwa hiyo sisi tunategemea mambo makubwa na tunajipanga kwenda kwenye pre-season, Muda wote kuanzia sasa, nadhani kuanzia kesho, kesho kutwa mtajulisha tunakwenda wapi, na hiyo pre-season tutakuwa na ndugu yangu Moallin katika kukinoa kikosi cha KMC FC. Ninawashukuru sana na hiyo muichukulie kwamba ndio taarifa yetu rasmi. Asanteni. Kwa nini tumemchagua huyu? Ujana ni sifa. Sifa ya kwanza ni ujana wake. Sawa sawa. Sifa ya pili ni ana uweledi katika soka. Tumejaribu kupitia CV. Tumeridhika kwanza na umri wake. Kwa hiyo akikaa na vijana anaweza akawatengeneza vijana vile sisi tunavyotaka. Lakini sifa ya pili ni CV yake, ana CV nzuri katika mchezo. Lakini ninyi ambao mko hapa mmeshamuona, amewahi kukifundisha kikosi cha Azam. Chukulieni alipofanya kazi na Azam alikuwaje? Alikuwa ni kocha mzuri sana. Aliondoka mara moja na akarudi. Kwa hiyo sisi tumeona badala ya kurudi tena Azam, na kwa kuwa tayari Azam ana kocha mwingine, tumeona ile hazina ambayo Azam walikuwa nayo, wacha sasa tuichukue KMC tuweze kuifanyia kazi na itoe matokeo makubwa. Kuhusu usajili, mimi nadhani sasa umeshaona kuna kocha. Ndani ya muda mfupi ujao utasikia tumewasajili kina nani na wanakwendaje katika pigania timu yetu kwenye msimu ujao. Ndio maana nimesema baada ya kuwa na kocha huyu tutawajulisha sasa lini tunakwenda kwenye pre-season, na muda sio mrefu. Tunajua timu nyingine wameshasafiri, wengine mikoani, wengine ndani nje ya nchi, na sisi tutawaeleza tunakwenda wapi kwenye pre-season.
First of all, Mr. Mayor, thank you so much for your kind words. Mr. Chairman, Vice Chairman, CEO, board members of KMC. Firstly, I'd like to thank God, Ashkuru Mungu, for this opportunity. Secondly, I thank you all for giving me the opportunity and your trust to lead this club. It's a special moment for me because it's a challenge for me to come here now and do the best that I can for this club. And I know that this league is very difficult. It's not easy. Obviously, the season that just finished was another great example of that. But the reason why I came here was because of the ambition of this club. I think this club has dreams. The club wants to become a serious contender in Tanzanian football. And that, for me, was enough to accept this challenge. And I cannot wait to meet all my players, have a great preseason with them, and start this campaign and push for this club as much as we can. And again, I thank you all for entrusting me with that opportunity. Thank you.
Aende akakinoe kikosi chetu ili tuwe na mategemeo ama matarajio ambayo kila mmoja anayategemea kwa timu yetu ya KMC FC. Mimi niwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki na ninawatakia mchana mwema. Asanteni.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.